Umo. Tofauti kwa watoto mmoja alikuwa amekauka kama sigara kule. Lakini unaona leo huyu na mtoto kawaka, angalau ule mgoli ule mgoli.
Amekuwa kijana
Bwana kazaliwa kawa upya. Yaani unaambia ile migoli aliyopiga leo bila uinome, yaani ile migoli ukienda benki unapata mkopo moja kwa moja. Sasa Mohamed Salah kama unavyoona watoto mule yule, sidhani kama ashawahi kuchukua man of the match kwenye mechi. Lakini unaona kaja huko. Kule kwa walikuwa wanajitwisha, walikuwa wanamtwisha kikapu kile cha mabegi kile. Lakini kibegi chenyewe unasema cha vikombe. Lakini ukienda kuangalia hamna kikombe, lakini unaona kaja huku ligi kuu kabeba, kaja huku ngao kabeba. Leo man of the match unaona mgoli wa Winome, sijui unaelewana sijui. Alafu ukija kwa kijana wangu, nyewe mnamuita sijui akuwa, sio akuwa, anaitwa Chavi Chavi.
Nasema dudu washa.
Huyo na ni dudu washa wote, na ni dudu washa. Na angalia ule mgoli ule. Golikipa mwenyewe unaambia alikuwa anahojiwa hapa, nimemsikiliza kwa macho yako, kwa masikio yangu. Anakuambia ule mgoli wa washa washa ningeudaka, ningewashwa mwili mzima. Maana umekuja kama upupu. Unakwambia wewe utaniua wewe yakuwa. Muite upupu. Kwanza magoli leo mnajua yanaitwaje kwanza?
Yanaitwaje mzee Utopolo?
Yanaitwa korokobatiki. Magoli yote yanaitwa korokobatiki. Unajua maana yanaitwa korokobatiki?
Yanaitwaje?
Wewe unajua maana korokobatiki wewe? Korokobatiki, ukitaka kujua maana korokobatiki, nenda kasome Cuba ndio utajua maana korokobatiki maana yake ni nini. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi, kama kupiga picha kwenye msimamo, unakumbuka alikuwa anaongoza mtoto wa Mudi, kaongoza ongoza siku kadhaa tupiga piga sana kelele.
Katamba sana.
Na mimi nikamwambia je, piga selfie na upige mpaka na picha weka chumbani kwako. Mtoto wa Mudi kama alipuuzia ule ushauri wangu, msimamo wa ligi hausikii tena. Sasa wanaume tushabeba msimamo wa ligi. Hatuwezi kushiriki nchi hii kama kambale. Baba ndevu, mtoto ndevu. Yaani bingwa nje ongoze ligi, hata mlala nje ongoze ligi. Why? Sasa msimamo wa ligi nishaubeba na hapa sishuki mpaka naenda kubeba ndoo ya ligi kuu Tanzania bara.
Umeliona pira Ureno?
Nimekwambia huyu baba kama unavyoona ametuvusha kule kwenye mechi ilikuwa na mihemuko ile ya wanasema nini ya ligi ya mabingwa kule. Kuingia hatua makundi, mechi ile ukitazama kwa jicho la hivi hivi, lakini ile mechi ilikuwa ni ngumu, lakini baba katuvusha. Ile mechi wazungu wanapenda kuita the hard way, njia ngumu, lakini wanaume tumetusua, tumepisha. Sasa baba huyu kwa vyeti vyake alivyokuwa navyo, huyu baba nasikia alishawahi kuifundisha Manchester, Arsenal, Barcelona huyu. Kwa sasa kaja kwa sisi na vyeti kama vyote. Unajua yule wanamuita meneja, meneja anapatikana baa. Sasa tuna kocha wetu ambaye ana vyeti vyake mjini. Tumeona pira aliopiga juzi, pira Uyangasule, leo amepiga pira Winome, pira Uyangasule. Sasa baba huyu nikimwangalia kwenye hatua makundi, baba makuu wa makundi na Tekenya, SG robo finali na Tekenya, ila sehemu moja tu, na kuna sehemu nataka nitoe onyo waandishi wangu wa habari kwa watoto wa Mudi, naanza mfunga madishi Dube, jamani, Dube wamemloga.
Sehemu gani?
Jamani mimi naumia.
Ndio nilikuwa nakuja hapo hapo.
Hey,
Dube amenoga lakini hajafunga bado.
ndugu zanguni, ukiangalia ile mechi aliocheza juzi dhidi ya nani wale wa Malawi wale, kapiga pira Winome, kakosa magoli karibu 8 kule. Leo hii unaambia kapiga pira Uyangasule, kakosa magoli si karibu 7. Kwa watoto wa Mudi na yule shoga yake mtoto nani yule mfunga madishi yule, wamwachie Dube jamani, kwani kawakosea nini jamani? Dube sasa hivi yupo huku tunatamba naye. Wewe unaona watoto wa Mudi kwani nani?
Kumbe kuna watu wamemshika.
Wakati Dube yupo kwa wafunga madishi, Azam FC walikuwa wanamtaka sana Dube, sio unaelewana? Sasa Dube akamwambia mimi nataka niende kwenye timu kubwa, nataka nionekane kimataifa. Kwa hiyo akaja huku ameforce, wanasema amelazimisha. Kwa wale Azam FC na wale wafunga madishi, wale wafunga madishi na mtoto wa Mudi wakaumia Dube kuja huku. Mwisho wa siku wamemtupia ukinyemba. Ndio yule pale. Kwa niwaambie wana Yanga wote jamani, tushirikiane kumwombea Dube jamani. Bonge la striker jamani amekosa.
Lakini alishaenda kwenye maombi Dube.
Na natakiwa arudi tena. Unajua kwenda mara moja. Unajua hata hospitalini kule kuna dawa inaitwa Ezekiwa. Sasa ukinywa kidonge kimoja huwezi kupona. Sasa yule alikwenda amekunywa kidonge kimoja, ndio kwenda kwa mara nyingine. Kwa hiyo maombi mara moja sio maombi. Na ndio maana unaambia kuna sala.
Hajatosha.
Sasa natakiwa arudi tena kule alikokwenda mara ya kwanza kule. Na mimi nilikuwa naongea juzi juzi hapa na mchungaji. Ananiambia Dube huyo sio kule, Dube karogwa bonge la striker. Kwa hiyo mimi naombea wachungaji wote ambao ni mashabiki wa Yanga. Sitaki mtoto wa Mudi. Mashabiki wa Yanga, naomba jamani Dube aombewe tena. Kama kuna hata wale ambao hata mimi mwenyewe ninataka ligi itakapokwenda kusimama katikati hapo, naweza nikamchukua Dube nimpeleke kwetu Iringa kule likoungua Iringa.
Wapi tena? Kwa unachanganya mambo mzee Utopolo.
Kule nataka nimpeleke Iringa ilikoungua shoku kabaki mpini kule. Kule najua kuna babu zangu watamtibu Dube. Wewe angalia mpaka Mzize shamtia kinyemba tayari watoto wa Mudi.
Mambo yamekuwa magumu.
Watoto wa Mudi angalia mpaka Dube nani yule ni Mzize.
Mzize.
Tayari washamloga watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi jamani, washirikina waache ushirikina jamani, tucheze mpira.
Kumbe ni wao tena.
Watoto wa Mudi, kwani mpira mtoto wa Mudi mpira akiacha ukinyembo nafikiri na mpira. Wao uona mpira alocheza kule na alocheza juzi pale. Ule anaotumia kule cha kubanga mambo ya ukinyemba. Sasa mpira unaujua ni watoto wa Mudi. Ule alocheza juzi ule.
Baba kapelekewa pira uinome, unaambia ulimi huu mpaka unaburuza chini, ulimi ndala. Pia kijola kashona pale kwa Mkapa pale. Sasa nikasema hilo ndio pira unaojua mimi mbovu. Sasa yule pira matatu wewe subiri. Lakini mimi pale pale narudi. Wamwachie Dube jamani, mimi kilio yangu Dube.
Kilio ni Dube.
Dube jamani, mwachie Dube jamani, yupo huku, kwani mnaumia nini jamani? Kama mlikuwa mna hela za usajili basi nani wangesema kwamba jamani, sasa tuna hela ya usajili, tunaomba Dube jamani abaki huku kwetu kafunga madishi, lakini sio kumfanyia vichumanyongo kama vile tunaumia.
Wangesema
Dube mwenyewe kwanza mpaka
au aliondoka vibaya kule.
ndio maana.